Kijulikanacho kama Sango Information Hub kimeanzisha kampeni ya upanzi wa miti katika maeneo yanayopakana na ziwa Victoria. Kikundi hicho kinalenga kupanda miche 5,000 kando ya ziwa Victoria chini ya wiki moja na kimehusisha wanasoka katika kampeni hiyo. Wachezaji wamesambaziwa miche baada ya michezo na kuhimizwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa miti. Maeneo yanayolengwa yako karibu na ziwa Victoria pamoja na mito katika maeneo bunge ya Funyula na Budalangi.
Hii environment ya hapa, the lake has risen so much, na tunaambia ni kama walikata miti sana wakati wa mbeleni, wakati wetu wa ujana. So tunataka kurudisha miti ndio turudishe hii hali ya environment vile ilikuwa hapo mbeleni.
Tunaomba tu kwamba wajue kuharibu hiyo catchment areas ndio part of the problem. One, ya kudestruct Lake Victoria inameleta maji ya backflow, na pili pia imekuwa ni tatizo, unaona, kwa sababu hatutunzi Lake Victoria vizuri, katika hizo catchment areas ndio fish huwa wanafanya harvesting na nini na nini. Sasa kwa sababu ya kuharibu hizo harvesting areas imebidi kwamba hatuna samaki katika upande wa Lake Kenya. Inabidi vijana waende Uganda na Tanzania kuvua samaki, ambapo tumeona kwamba wako harass, wamepigwa risasi, wamefanya nini. Kwa hivyo katika kulinda zile catchment areas ni part of